Naitwa Mama Kilo, mimi ni mkazi wa hapa Manyoni. Kwa kweli mimi nimefuatilia sana huu mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi. Nimeona kwa uwazi kwamba hiki chama kina tanuru la kuoka viongozi, maana hatukutegemea kama wataweza kumaliza mkutano wao bila vurugu, bila mgongano wowote, kwa jinsi ambavyo wameweza kuwapata viongozi ambao sisi wenyewe wengine kama sisi hatukuwatarajia. Maana hatukuwa tunafahamu kama makamu mwenyekiti anaweza kuwa wa Tanzania, wa CCM Tanzania bara anaweza kuwa mzee Stephen Wasira, lakini kwa uwezo wao jinsi wenyewe wanavyokaa kwenye uchambuzi wa vikao vyao vya mikutano yao hasa ya ndani, wameweza kumpata jembe, mzee maarufu, mzee mwenye maadili yake, mzee mwenye uwezo wa kukiongoza chama na ni mkongwe wa tangu miaka na miaka. Kwa kweli Chama cha Mapinduzi wanastahili sana hongera kwa kufanya jambo hilo. Vile vile hiki chama kwa kweli kina maadili, kina demokrasia, hakina papara wala hakikurupuki. Mzee Mpango alikuwa ni makamu wa rais, lakini kwa jinsi alivyojiona yeye kwamba ametumikia chama muda mrefu, lakini amehitaji kupumzika, wala hakutaka kung'ang'ania. Ameomba kwamba anahitaji kupumzika, na kama mama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ameridhia kwamba kiongozi wake ambaye angekuwa msaidizi wake mgombea mwenza apumzike, wakaweza kumteua mgombea mwenza mwingine. Hatukutegemea vile vile kama Dr. Nchimbi daktari kuwa angeteuliwa kuwa mgombea mwenza katika uchaguzi huu wa 2025. Kwa kweli wamechagua mtu makini, wamechagua mtu mzuri, wamechagua mtu sahihi. Kwa kweli hiki chama ni chama cha kuigwa ambacho kinatoa mfano kwa vyama vingine hata nchi za nje. Nawashukuru sana na nakipongeza sana Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wake wa CCM Taifa ambaye vile vile ndio rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ambariki na katika uchaguzi huu aweze kushinda kwa kishindo kuliko awamu zingine zote zilizopita. Kwa kweli mwanamama huyu ameweza, amefanya mengi makubwa ambayo kwa kweli nchi yetu sisi hatuyategemea. Ni kiongozi wa kwanza mwanamke ambaye ameweza kufanya yote makubwa, amemalizia yale ambayo yaliyoachwa na kutekelezwa katika ilani ya chama chao.
Kwa majina anaitwa Mama Jeni au Mama J. Kuhusu masuala ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ninampongeza sana kupitia huu mkutano wake aliofanya juzi hapo makao makuu Dodoma kupitia chama chake na mipangilio yake yote ya uratibu wao wa chama chao, mkutano walivyofanya. Tunawapa pongezi kubwa Mheshimiwa Rais na timu yake. Wamefanya maandalizi mazuri ya kuandaa viongozi waliomwandaa kupitia chama makamo wake, amemchagua makamo sahihi wa kufanya naye kazi katika chama. Pia makamo wake wa ugombea urais amemchagua mtu sahihi sana. Tunampa pongezi kubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia engo yake ya uongozi, na imani chama chao ni chama mahiri, kina amani, upendo na utulivu kabisa. Ninawashauri vyama vingine vya upinzani na wao pia waige mfano wa Chama cha Mapinduzi. Chama hiki ni chama imara, chama madhubuti, chama chenye misingi imara. Kwa kweli nawapa pongezi Chama cha Mapinduzi. Nasema hongereni sana. Dr. Samia Suluhu ni simba jike. Simba jike ni linaloenda kuwatafutia watoto wake chakula. Wewe ni simba jike. Umepita engo nyingi kutekeleza ilani ya chama chako. Ameonyesha umahiri wa kufanikisha kupata viongozi, makamo wake wa chama, makamo wake pia wa urais. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.